Nataka kuwapigia hadithi ya jadi marafiki. Kulikuwa na marafiki wangapi? Watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Kidole, mwingine alikuwa anaitwa Mapua, mwingine alikuwa Makalio. Hao marafiki walikuwa wanaishi pamoja, wanazifanya shughuli zao pamoja. Makalio alikuwa anaishi hapa, naye Mapua alikuwa anaishi hapa. Hao marafiki walikuwa wanapendana sana, lakini siku moja Mapua alikuwa anamlalamikia Kidole, akamwambia amechoshwa na uvundo mali anapoishi. Akamuuliza Kidole, nitafanya aje? Kidole naye akampa Mapua fikra mbaya iliyomwendea kinyume rafiki yao Makalio. Fikra ilikuwa hivi: wamhamishe Makalio kwenye makazi yake mazuri kuliko kuwa na fresh air, wampeleka anapoishi Mapua hapa hivi.
Jesus.
Wakamhamisha, mipango zikaivana, dili ikaivana, wakapanga kila kitu. Makalio akahama akapelekwa kunapo uvundo. Makalio akauliza, nyinyi ni marafiki zangu, niliwaamini sana, nyinyi ni marafiki wazuri, kumbe nyinyi sio marafiki wazuri, nyinyi ni mahasidi. Makalio akawalani akawaambia, hata kama mmenihamisha, mmenipeleka kunako uvundo unaonuka vibaya, pia nyinyi tutaishi kushare na nyinyi huo uvundo ubaya huo. Ndio maana kutoka hiyo siku Kidole akishika ndani ya kundu lazima ampelekee Mapua uvundo.
Kasongo yeye.